Sitarudi nyuma, furaha, furaha. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma. Furaha, furaha, haleluya. Uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele.
Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe yu mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu siku ya leo, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu Jehova Jireh, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu umetuokoa, tunakusifu, wewe ni mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu, wewe ni mwema. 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 Siku ya leo. Wewe ni mwema. Hata milele. Wewe ni mwema. Muumba wetu. Wewe ni mwema. Tawala wetu. Wewe ni mwema. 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 Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Tunakuabudu. Ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Tunakusifu. Ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya! Watazamaji wa runinga ya Ong'atet, hamjambo. Mimi ni Mtume Stanley Kaptingei, nawaletea habari njema ya watu wote ambayo Yesu aliamrisha wafuasi wake kwamba na hii Injili litahubiriwa kutoka Yerusalemu, Judea na hata Samaria, hata mwisho wa dunia. Mimi ni moja ya wale ambayo ningetaka Injili ifike mwisho wa dunia, ifike kwa wale watu ambayo hawajapata kujua ama kusikia neno la Mungu, neno la Injili, habari ya wokovu, habari ya Yesu Kristo.
mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mtume wake Yesu Kristo, na nina fursa hii ya kuleta injili kwa watu wote. Nikisema watu wote ni watu wote wanaoamini Yesu na wale wasioamini Yesu. Watu wote wa makabila yote, ulimwengu mzima wote. Maana Mungu aliumba mbingu na nchi na kuweka mtu kusimamia nchi kwa niaba yake. Kwa hivyo naleta habari hii angalau ninyi msikie ya kwamba mna jukumu ya kusimamia Mungu, kusimamia Bwana Yesu, kunena na Mungu kwa ajili ya hali na kwa ajili ya nchi. Basi Mungu awabariki mkisikia injili hii. Injili ya leo ninaleta ni juu ya, naendeleza injili ile ya wiki jana ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu na hekima ya binadamu. Kwa hivyo Mungu aliona ni vema kuachilia roho yake, ambaye niliwaeleza wiki jana ya kwamba Mungu ni roho, na wale wote ambao wanaamini yeye wanapaswa kuabudu yeye katika roho na kweli. Mara nyingi sisi watumishi wake Mungu kupitia dhehebu mbalimbali tumehubiri sana vile tunajua na vile mpangilio ya dhehebu letu linatuongoza. Lakini Mungu alitengeneza njia ya kutumika. Yesu Kristo aliita wafuasi wake, akakaa naye miaka 3.5, wakajuliana hali na yeye, wakaona vile Yesu alikuwa anafanya. Na hata kabla Yesu kukwenda alisema, wale wanaoamini mimi watafanya kazi ambazo ninazifanya na watafanya makuu zaidi. Wale wanaoamini Yesu Kristo wanafanya kazi zile ambazo Yesu alifanya. Wanafanya mambo makuu, wanahubiri Injili, wanaponya wagonjwa, wanafufua wafu, wanatakasa wenye ukoma, wanatoa pepo. Hizo ndizo kazi ambazo Yesu alifanya. Hakufanya uponyaji kupitia madawa. Hakufanya uponyaji kupitia elimu ya kisayansi. Aliamurisha mtu apone na alipona. Aliamurisha Lazaro atoke kaburini na alitoka. Basi Yesu akisema mtasifanya kazi ambazo nilizifanya, na maana ya kwamba tutaweka mikono yetu wagonjwa na wanapona, tutaamurisha mambo na itakuwa. Nakumbuka siku moja Yesu alibadilisha maji kuwa vinywaji, kuwa wine ama kuwa pombe. Alinena tu akasema, jaza mitungi maji, na maji akaanza kuwa vinywaji. Sasa elimu gani Yesu alikuwa anatumia? Yesu aliwekwa mafuta na baba yake. Katika Isaya anasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, maana Bwana ameniweka mafuta nihubirie maskini wokovu na niponye macho ya vipofu na kuponya masikio ya visiwi. Basi Yesu akisema ya kwamba wale wanaoniamini Mimi watafanya kazi ambazo nilizifanya. Tunatakiwa kufanya hizo kazi. Katika utafiti yangu ninaona ya kwamba sisi tunafanya tu kuhubiri neno, na hizo zingine si sana tunafanya. Kuna wachache wanaponya wagonjwa, kuna wachache wanafanya mambo ya kiajabu, lakini Yesu Kristo alisema ishara hizi zitafuata wale ambao wananiamini mimi. Watatoa pepo, wakinywa kitu ya kufisha hawatadhuriwa, watanena katika lugha mpya, wataweka mikono yao wagonjwa na watapona. Wale wanaoamini Yesu. Hata si lazima uwe ati wewe ni mchungaji, ati wewe ni bishop, ati wewe ni reverend, ndio wewe ni prophet mkuu. Hapana. Yesu katika Marko 16 mstari wa 17 na 18 alisema ishara hizi zitafuata wale wanaoniamini mimi, watashika nyoka. Tunaona Paulo wakati alikuwa wakisafiri kwenda Roma, walipokwama na meli wakaenda island moja. Katika island hiyo wakiota moto, nyoka ilikuchia yeye, na watu wote walifikiri atakufa. Yeye alishika nyoka na nyoka akatoa sumu yake nyingi, lakini alitupa kwa moto na hakuna kitu kilidhuru Paulo. Kuthibitisha ya kwamba ile neno ambalo alisema watashika nyoka, kumbe inawezekana. Kwa hivyo nikiendelea kwa somo la Roho Mtakatifu, nguvu yetu ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kufanya kazi ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kufufua wafu ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kunena kwa ndimi ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kushika nyoka ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kusimamisha dhoruba ni Roho Mtakatifu. Sasa waumini wengi hatuna nguvu. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa na nguvu. Yesu Kristo alimwambia wafuasi wake wakati aliaga hawa katika Mtume 1 na mstari wa 8. Alimwambia katika mstari wa 8, alimwambia hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kumbe tutakuwa tuna nguvu ya kufanya hizo wakati Roho Mtakatifu imekuja juu ya kila muamini. Sasa unaweza kuona ya kwamba waumini wengi wanaoamini Yesu Kristo hawataweza kufanya mambo ambayo Yesu alifanya, labda kwa sababu Roho Mtakatifu hajakuja juu yao. Maana Yesu alisema mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu itawachilia juu yenu. Ni maombi yangu wakati ninapohubiri, ndugu yangu, dada yangu, Roho Mtakatifu aweze kukushukia. Paulo alikuwa akienda kupigana na Wakristo katika Damascus. Hakuna mtu alihubiria Paulo. Ni Roho Mtakatifu alikusa yeye. Na alipokuswa alisema, ni nani amenipiga? Na Yesu akamwambia, ni mimi ambaye unanipigana nami. Na baada ya yeye kufunguliwa macho na kubatizwa, yeye aliendelea katika nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu.
Wakristo wenzangu, waumini, mada ya leo ni lazima kuwa na Roho Mtakatifu ndiyo tufanye kazi ambazo Yesu alikuwa anafanya. Itakuwa ni bure hata tukisoma mpaka tunakuwa profesa ya Biblia, tunakuwa lecturer ya Biblia. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuondoa kansa, hatuwezi kuponya mgonjwa wa kansa. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufuta watu wengi, hata tukitumia mbinu ya kimasomo kufuta mambo ambayo mwovu shetani ameweza kupanga kwa ajili yetu binafsi, kama jamii, kama nyumba, kama mtu binafsi, kama nchi. Kama hatuna Roho Mtakatifu hatutaweza kuokoa mambo mengi. Unajua, wakati Musa alikuwa anaongoza wana wa Israeli, Roho Mtakatifu, Roho ya Bwana Mungu alikuwa juu yake. Ilikuwa tu akinyosha fimbo yake kwa bahari, bahari inatoa barabara. Akitupa fimbo yake chini inakuwa nyoka na inakula nyoka zingine zile na inabadilika tena kuwa fimbo. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Paulo alijazwa sana na Roho Mtakatifu, hata yeye aliweza kufufua mtu mmoja alikuwa anaitwa Etiokia, ambayo alianguka juu ya nyumba na kufa, lakini alimwambia tu amuka Etiokia, na akaamuka, na alikuwa hajaumia hata mahali popote. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Ndugu pastor, bishop, hata wakuu ya makanisa, mpaka tuwe na Roho Mtakatifu ndipo tunaweza kufanya kazi ambazo Yesu alikuwa akifanya. Tunaweza kuokoa nchi yetu kwa mambo ambayo yanakabili nchi. Tunaweza kuokoa jamii zetu kwa mambo ambayo yanakabili jamii zetu. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza kuokoa walevi ambayo daktari wamemwambia wacha pombe, wacha pombe, na hawasikii, wanaendelea na pombe. Bila Roho Mtakatifu hatutatarajia siku moja tunaweza kumwambia mapepo ndani ya mwendawazimu mtoke na watoke. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu tunaweza kuokoa hata wendawazimu. Tunaweza fungua macho ya vipofu. Nataka kuwachukua katika Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 19 na kuendelea. Hebu sikiliza habari hii ambayo Paulo alisema. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi moja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyepatia bwana zake faida nyingi kwa kuwa. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Sikia huyo mama aliyekuwa na pepo akifuata hawa na kupiga kelele na kusema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kumbe hata kumbafu, mtu ambaye ana akili timamu anaweza kutambua wewe ukiwa kweli ni mtu wa Mungu. Na anakutambua kwa nini? Anatambua maroho chafu ndani ya mtu, wanaweza kurecognize, kutambua roho ndani yako. Hapana atambua wewe, anatambua roho ndani yako, na anasema wewe ni mtumishi wa Mungu wa aliye juu. Alitambua kina Paulo. Kwa nini wasitutambue? Chokoraa mingi ambaye imeharibika akili, kwa nini wasitutambue kama kanisa la Bwana Yesu? Wachawi, kwa nini wasitutambue ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu aliye juu? Wasiritina na wale wote ambao Fanya mambo yao ya uovu kwa ajili ya watu. Kwa nini wasikutambue pasta? Kwa nini wasikutambue mzee wa kanisa? Kwa nini wasikutambue mama wa kanisa? Nasikia siku hizi hata wamama ya kanisa wanaenda ukanga. Na wakanga hao wanatambua tu, si ndio ule ndio anaendanga kanisa, sasa amekuja kuwa mteja wetu. Na kwa nini wewe usitambue yeye pia? Ya kwamba kwa nini wewe uende kwa mkanga? Mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila. Sasa huyu mama alipookoka, watajiri ambao walikuwa wakitumia yeye walishangaa, sasa tumepoteza pesa yetu kwa ajili ya hii mtu naitwa Paulo, anakuja kuleta habari nyingine ambaye ameweza kuweka huru huyo mtu ambaye alikuwa anatumiwa na watajiri. Sijui wewe unaweza kufungua mtu ambaye amejazwa mapepo alafu anatumiwa na wakanga na wapiga ramli wapate faida yao. Sijui unaweza komesha. Sijui ninaweza komesha. Kama Roho Mtakatifu atakuwa ndani yangu, nitakomesha. Kama Roho yule yule aliyekuwa katika Paulo, aliyekuwa katika Petero, aliyekuwa katika Stefano, yuko ndani ya mtumishi yeyote, basi utaweza. Na ndugu yangu, dada yangu, na hata mbele yenu nikiwasihi ya kwamba tujiwachilie Roho Mtakatifu, tualike Roho Mtakatifu, tuombe Mungu atumwagie Roho Mtakatifu angalao tuweze kufanya kazi za Mungu. Yesu Kristo aliyezaliwa katika Roho Mtakatifu, aliyechukuliwa mimba na Maria katika Roho Mtakatifu, wakati wa miaka 12 alienda hekaluni, akaonekana ni mwerevu kushinda wanasheria, kushinda wazee wa kotini, kushinda wakuhani waliokuwa katika nyakati hizo. Tunatakiwa hata mahakimu ya nchi kama vile Nikodemo. Nikodemo alienda kwa Yesu usiku, akauliza juu ya wokovu. Nani alifuta Nikodemo kutafuta Yesu? Ni Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, dada yangu, kama hujapata Roho Mtakatifu, huu ni wakati wa kualika Roho Mtakatifu. Hata wakati ninaendelea kuhubiri, sikiliza na kualika Roho Mtakatifu aweze kuingilia maisha yako, aweze ukapea nafasi atumike ndani yako, uweze kufanya kazi za Mungu. Tunaendelea usikie hii habari ya Paulo. Sasa Paulo alishtakiwa kwa ajili ya wokovu ya huyo dada. Wakatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu kusipokea wala kusifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakaendelea. Makadi wakawafua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakaamuru mlinzi wa gereza walinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, na msingi ya gereza ikatingisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Paulo na Sila walipokuwa wakiimba na mahabusu wengine wakisikiliza, mtetemeko na mtingiso lilitingisa gereza, Na tunaenda kusikia kitu gani kilifanywa. Milango ikafunguka, vifungo vyote vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Mitingisiko ilitingisa gereza, mitetemeko, vifuli vyote vikafunguka, vikalegezwa, milango yakafunuliwa, yakafunguka. Mlinzi wa gereza alitoa kisu akitaka kujiua kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, siku ya leo wewe katika hali yako ambayo umesumbuka, labda umekuwa na ugonjwa ambaye amekuangamiza, siku ya leo mwili yako hiyo itingiswe na magonjwa yote yafuruke, yatoka, yatoka na kuachilia wewe upone. Natangazia wewe uponyaji katika mapigo yake Yesu Kristo. Sisi tunapewa kupona. Pona sasa. Naalika hiyo mtingisiko ya Paulo ya gereza, na aliko hiyo nguvu ambaye ilimsaidia kufungua yule mama ambaye alikuwa anatumiwa na matajiri kufanya biashara naye kutabiri mambo. Siku ya leo hiyo nguvu ambaye ilikuwa kwa Paulo na Sila ambaye waliokoa mama hiyo, wewe mama ambaye hujaokoka, wewe ambaye unafanya usharati kiolela holela, umeharibu nyumba yako, wewe mzee ambaye umeharibu nyumba yako, ukihitaji mambo ya mpango ya kando, siku ya leo upate mtingisiko na uachilie katika mawazo yako, katika moyo wako, wewe milango ifunguliwe, wewe uone Yesu, uone nje, uone hali yako ya kwamba unahitaji kuokolewa, unahitaji kukombolewa, unahitaji Roho Mtakatifu hatwange dhambi ndani yako, hatwange mwamba ambaye imekuzuilia dhambi, uendelee na dhambi bila kujua ya kwamba wewe yuko kifoni. Siku ya leo mtingisiko ifanyike katika nyumba yako, ifanyike katika mwili yako, mtingisiko ifanyike, uwache dhambi, ufukara uachilie wewe, mambo ambayo yamekukabili wawachilie wewe, kama vile waliwachilia huyo mama mpaka wafanyabiashara waliokuwa wakitumia wakashangaa watafanya nini. Uachiliwe siku ya leo katika jina la Yesu. Naamrisha uachiliwe. Mkuu wa gereza alitoa upanga akataka kujiua. Paulo na Sila wakaambia, usijali, hapana mabusu hata mmoja ametoka nje, sisi wote tuko. Unajua Roho Mtakatifu ikishuka inaleta amani. Hata sasa nataka kuombea nchi ya Kenya. Naomba ya kwamba Roho Mtakatifu ishukie Kenya, ifanye mtingisiko kubwa, watu waokolewe, hata mfalme ya nchi hii aokolewe. Yesu atingise moyo wake na mawazo yake, hata naibu yake, hata watu wale viongozi ambao wanachochea pahali, wacha mtingisiko katika maisha yenu, muanze kupata amani, mtoke na mupate amani, na muachilie watu ya Kenya wawe na amani hata wakati tutakapoenda uchaguzi. Lakini ninataka kusema ya kwamba mambo ya BBI mukatae, mtingisiko katika Kenya ya kutapika BBI yaanze kufanyika sasa. Kila mmoja uanze kutapika nje, waanze kutapika, sababu imesemekana yeye ni nyoka, na yule mtu ambaye alisema hakusema kwa kubahatisha, alisema kweli Ni nyoka ya kuleta ukabila, ni nyoka ya kuleta magawanyiko. Kwa hivyo tutapige nchi ya Kenya itingike na ianze kutapika na kutupa mpaka baharini. Yesu Kristo alisema toeni pepo. Hiyo pepo ya nyoka katika nchi yetu tunatoa na kutupa baharini. Tunatoa kwa watu na kutupa baharini. Watu wa Mungu katika Kenya, kataa, kataa nyoka ambayo watu wameleta. Kataa nyoka, tapika nyoka, konga kichwa nyoka. Yesu Kristo alisema nawapa nguvu, nawapa nguvu, mshike nyoka na kukanyaga nyoka na kukanyaga nge na kushinda nguvu ya adui. Watu wa Kenya, hii kitu ni nyoka, ni adui wa watu wa Kenya. Tukanyage kichwa yake, kanyakia na miguu yenu chini ya miguu, na nchi hii itapona, itapona, itaendelea, itapata maendeleo. Watu wa Kenya watapendana, hapatakuwako na ukabila. Hii nyoka ndio analeta kuleta ukabila, anataka kusema tukawe hii, tukawe hii. Hiyo ni ukawanyiko ya hali ya juu. Kwa hivyo katika jina la Yesu tunakataa. Mungu uinuliwe juu mbinguni kwa nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya tunakukabidhi Bwana Yesu. Nchi yetu ya Kenya. Yesu Kristo ni mfalme ya wafalme katika Kenya. Mungu, asante kwa mahubiri hii, tunapokea na tunatii. Naamrisha nchi ya Kenya kutii. Watu wa Kenya watii mahubiri ya leo ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Mungu utukuzwe juu mbinguni na hata hapa duniani. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.